Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'du. Sasa tunaendelea na darasa letu hili kwenye somo la mirathi na tukiwa kwenye babu almunasakhati. Mlango huu tunathubutu kusema kwamba ndiyo mlango mgumu wao kwenye somo la mirathi. Zamani watu ilikuwa wakiulizwa ni upi mlango mgumu kwenye somo la mirathi, basi husema ni aljaddu, babu aljaddi wal ikhwa. Na ni kweli hivyo, lakini unasomeka na unafahamika. Almuhimu ni kuwa uko tayari kukabiliana na hali hiyo. Sasa leo tunaanza sehemu ndogo kwenye babu almunasakhati. Mlango huu utatubainishia juu ya munasakhati. Kwenye mlango huu tutajifunza nini munasakhati kilugha na kisheria, na tutaona maelezo tu kwa leo namna inavyowezekana kutokezea munasakhati. Na tunasema an-naskhu lughatan, naskhu kilugha, rafu hukmin shar'iyyin, ni kuiondosha hukumu ya kisheria, fa ithbatu hukmin akhara, na kuithibitisha hukumu nyingine, makanahu, nafasi ya hukumu ile nyingine. An-naskhu lughatan, naskhu kilugha, rafu hukmin shar'iyyin, ni kuiondosha hukumu ya kisheria, fa ithbatu hukmin akhara, na kuithibitisha hukumu nyingine, makanahu, nafasi ya hukumu ile iliyoondoshwa. Kanaskhi istiqbali baiti al-Maqdis, kama kuondosha ima kufuta hukumu ya kuelekea Baitul Maqdis fi salati, katika swala, biistiqbali al-Kaabati, kwa kuelekea Kaaba. Kabla ya hapo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekea huko Palestina akiwa anaswali na hajaridhika, ikawa kwa muda mrefu, mwisho ikaondoshwa hukumu hiyo kwa kuelekea kule kule kwa asili kwenye Kaaba, yani Makkah al-Mukarrama. Mfahamiana vizuri. Walmunasakhatu fi istilahi ilmi al-faraidhi, na munasakha katika itifaki ya ilmu alfaraidhi. Ukiambiwa ni pana munasakha, ufahamu nini? An yamuta linsanu, ni kufa mtu, an warathatihi, na akawaacha warathi wake. Ni kufa mtu akawaacha warathi wake. Thumma yamuta ahadul warathati, kisha akafa mmoja kati ya warathi, kabla qismati tarikati, kabla ya kugawanywa kile kilichoachwa. Hii ndio huitwa munasakha. Fayantakilu nasibuhu, na huondoka hisa yake yule yule aliyekufa kabla hajarithi na alikuwa ni mrathi, ila alwarathati alakharina, kwenda kwa warathi wengine. Munasakha ni nini? Ni kufariki mtu akawaacha warathi wake, kabla hawajarithi akafa mmoja katika warathi. Kwa hiyo huondoka ile hisa yake na kwenda kwa warathi wengine. Wakad yamutu thalithun, na huenda akafa maiti watatu, warabiun, na wanne, wa khamisun, na maiti watano. Fatataadadu lmunasakha, hapo munasakha zitakuwa ni nyingi sasa. Na urathi wa siku hizi ndio mwingi huo, kwa sababu watu wanachelewa kurithi. Tokea maiti kama mmoja, mwisho anakuwa wawili, mwisho anakuwa watatu, hapajarithiwa, mwisho anakuwa wanne. Ndio utakaposikia mahali pameuzwa, pengine pana matumbo 8, pana matumbo 6, matumbo 3 au zaidi ya 8. Badala ya kupata kitu, mtu anaibukia 20,000, 10,000, na hiyo inaibiwa na mwenzake. Akiambiwa ipeleke, basi inafika nusu.
Walilmunasakhati thalathu halatin, ina munasakha hali tatu. Ina munasakha hali tatu. Tusikilize vizuri hapo, umlango sio wa mchezo mchezo, una mahesabu makubwa makubwa. Alhalatu lula, hali ya kwanza, an yamuta warathatu lmayiti, ni kufa warathi wa maiti, athani, yule maiti wa pili, hum anfus tunarejea. Alhalatu lula, hali ya kwanza, an yakuna warathatu lmayiti, ni kuwa warathi wa maiti, athani, yule wa pili, an yakuna warathatu lmayiti thani, ni kuwa wale warathi wa maiti wa pili, hum anfusuhum, hao binafsi yao, warathatul mayiti alawali, ndiyo warathi wa maiti wa kwanza. Hali ya kwanza ya munasakha ni kuwa warathi wa maiti wa pili ambaye ndo kafa hajarithi cha kwake kwa maiti wa kwanza, binafsi yao ndiyo warathi wa maiti wa kwanza. Wa fi hadhihi alhalati, na katika hali kama hii, la tataghayyaru almas'alatu, hayabadiliki masala ya mirathi, wala tatabaddalu tariqatu irthihim, wala haibadiliki njia ya kurithi kwao. Kama lau mata, kama pale ambapo amekufa mtu, wataraka khamsata abnain, akaacha watoto watano. Kafa mtu mathalani, kaacha watoto watano. Thumma mata ahadun minhum, kisha akafa mmoja katika hao, an baqiyati ikhwatihi, na akawaacha makaka zake waliobakia, walikuwa ni watoto watano, hawajarithi, baba yao kafariki ima mama yao. Lakini kwa bahati mbaya akafa mmoja miongoni mwao, akawaacha warathi wake wale wale, kwa maana hana mtoto huyu wala mjukuu alipokufa. Wala waritha lahu siwahum, wala hana mrathi yoyote isipokuwa wao. Fa inna tarikata, basi hakika kilichoachwa, tuksamu fi hadhihi alhalati, kitagawiwa katika hali kama hii, baina albaqina, kati ya warathi waliobakia. Wayutabaru libnu lmayitu, na atazingatiwa yule mtoto aliyekufa, yule atazingatiwa yule mtoto almayitu aliyekufa, kaannahu min alasli, kama kwamba yeye kiasili ghairu maujudin, hakuwepo. Umefahamiana hapo eh? Nyinyi baba yenu kafa au mama yenu, kawaacheni kama ni watoto. Kabla hamjarithi mmoja wenu akafariki, na warathi wake yule aliyefariki ni nyinyi, basi hapa hali ya mirathi, hali ya masuala ya mirathi haibadiliki, wala njia ya kurithi haitobadilika, na atahesabiwa huyu kama kwamba hakuwepo. Zingatia vizuri hali hiyo ya kwanza. Mfano mwingine, au mata an sitti akhawatin shaqiqatin, au mata an sitti akhawatin shaqiqatin, au kafa mtu akawacha madada sita wa baba mmoja mama mmoja. Thumma mata qabla qismati tarikati, kisha akafa kabla ya kugawa kilichoachwa, ihda akhawatiha, mmoja, ihda akhawatiha, mmoja katika madada zake. Wala waritha laha, wala hana mrathi huyo. Thumma matat qabla qismati tarikati ihda akhawatiha, kisha akafa kabla ya ugawaji wa mirathi mmoja katika madada zake. Thumma matat, kisha akafa kabla qismati tarikati, kabla ya kukigawanya kilichoachwa, ihda akhawatiha, mmoja kati ya madada zake, na walikuwa ni wanawake watupu. Wala waritha laha, wala hana mrathi huyo, ghairuhunna, asiyekuwa wao, wasiokuwa wao. Falhukmu ma sabaka, hukumu ni ile iliyokwisha kutangulia, kwa maana asli masala haitobadilika, yani masuala yatakuwa ni yale yale, wala njia ya kurithi kwao haitobadilika. Hiyo ilikuwa ni hali ya kwanza. Sasa tunamalizia hali mbili zilizobakia. Alhalatu thaniyatu, hali ya pili ya munasakha, an yakuna warathatu lmayiti thani, ni kuwa wale warathi wa maiti wa pili, nafsu warathati lawali, ndiyo wale wale warathi wa maiti wa kwanza. Walakin, lakini ma ikhtilafi nisbatihim ila almayiti, pamoja na kutofautiana mnasaba wao na yule maiti. Kama lau mata shakhsun, kama pale ambapo kafa mtu, walahu zaujatani, na anao wake wawili, wataraka min ihdahuma, na akaacha kwa mmoja ya wawili hao, kati ya mmoja ya wawili hao, ibnan, mtoto mwanamme, wa minathaniyati, na kwa yule mke wa pili, arbaa banatin, akaacha watoto wangapi? Wanne. Tujalie mtu ana wake wawili, kwa mke mmoja akaacha mtoto mmoja mwanamme, au sio? Na kwa mke wa kwanza akaacha mtoto mmoja mwanamme, na kwa mke wa pili akaacha watoto wa kike wangapi? Wanne. Thumma tuwfiya ihda albanati, kisha akafishwa mmoja kati ya watoto wanawake, kabla alqismati, kabla ya kugawa ile mirathi. Fa inna alwarathata fi hadhihi alhalati, basi hakika warathi katika hali kama hii, hum baqiyatu warathati almayiti alawali, hao ndio hum baqiyatu warathati almayiti alawali, hao ni wale warathi waliobakia katika maiti wa kwanza. Hum baqiyatu warathati almayiti alawali, hao ni wale waliobakia, ni warathi waliobakia katika maiti yule wa mwanzo. Siwa anna alibna, isipokuwa hakika yule mtoto yule wa mke mmoja wa yule maiti, fil mas'alati alula, katika masala ya kwanza, asbaha, amekuwa, binisbati lilbinti allati matat, kwa mnasaba wa yule binti aliyekufa, akhan liabi, alikuwa ni akhu liabi. Mefahamiana eh? Walbanatu, na wale watoto wa kike, asbahana shaqiqati, wamekuwa wao ni wa baba mmoja mama mmoja. Tumefahamiana vizuri hapa? Tunarudi tena, maana inaonekana tushawacha njiani. Tunasema hivi, fa innal warathata fi hadhihi alhalati, hakika warathi kwenye hali hii, hum baqiyatu warathati almayiti alawali, hao ni wale warathi waliobakia kwa maiti yule wa kwanza. Siwa anna fi lmasalati alula, siwa anna alibna, isipokuwa hakika yule mtoto, fi lmasalati alula, katika masala ya kwanza, kad asbaha, hakika amekuwa, binisbati lilbinti, kwa mnasaba wa yule mtoto wa kike, allati matat, ambaye amekufa, akhan liabi, yeye alikuwa ni akhun liabi. Walbanatu, na wale watoto wa kike, asbaha na shaqiqatin, wao walikuwa ni wa baba mmoja mama mmoja, lakini ndo mweza wao mmoja sio kafa. Falidhalika, basi kwa ajili hiyo, anna alqismata huna, hakika ugawaji wa mirathi hapa, tataghayyaru, utabadilika. Fala budda lana, hapana budi kwetu sisi, min istikhraji aljamiati baina almasalataini, kutoa jamia. Kuna kitu utakuja kiona kinaitwa jamiatul masalataini. Hapana budi sisi kutoa kitu kinachoitwa aljamia baina almasalataini. Ni hesabu kuu ambayo itakuweko kushoto, ambayo itayakusanya yote masala mawili kati ya maiti wa kwanza na maiti wa pili. Ile jamia itakuwa inagawa kama tutakavyokuja kuona. Hali ya mwisho ya tatu ya munasakha, An yakuna warathatu lmayiti thani, ni kuwa warathi wa maiti wa pili, ghaira warathati lmayiti lawali, sio warathi wa maiti wa kwanza. Hali ya tatu ya munasakha, an yakuna warathatu lmayiti thani, ni kuwa wale warathi wa maiti wa pili, ghaira warathati lmayiti lawali, sio warathi wa maiti wa kwanza. Au yakuna ba'dhuhum, au wakawa baadhi yao, man yarithu min aljihataini, wakawa ni wenye kurithi kati ya pande mbili, min jihati almayiti alawali, kwa upande wa maiti wa kwanza, wa min jihati almayiti athani, na kwa upande wa maiti wa pili. Mefahamiana vizuri hapo? Hali ya tatu hiyo ni kuwa warathi wa maiti wa pili sio wale warathi wa maiti wa kwanza, au ni kuwa baadhi yao wanarithi sehemu mbili, kwa upande wa maiti wa kwanza wanahisa, lakini na kwa maiti wa pili wanahisa vile vile. Sasa wa fi hadhihi alhalati, na katika hali kama hii, la budda aidan, hapana budi vile vile, min istikhraji aljamiati, kupata yani kutoa jamia baina almasalataini, kati ya masala mawili ya maiti wa kwanza na yule wa pili. Kwa hiyo hiyo ni sheria tuizingatie kwanza, hali tatu hizo za munasakha. Na kuna mbwana mmoja alikuwa akisisitiza sana sheria, sheria, sheria. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, bila sheria huendi somo hili la mirathi, hasa mlango huu ambao wengi unawashinda kufanya hesabu ya moja kwa moja mpaka kwanza agawe, alafu litokezee fungu la yule aliyekufa ligawiwe tena. Hiyo ni kucheza moja kwa moja, unaifanya hesabu ya moja kwa moja, unainama, ukiinua kichwa umetoa jibu sahihi. Sio kwamba kurithisha kwanza kiwekwe mbali alafu warathi wake nani, utakuwa unacheza. Lakini kitaalamu unafanya hesabu moja ya moja kwa moja kama utakavyoona. Kwa hiyo kwa muda wetu ulivyo, tutaweka hapa tukiwa tumeanza mlango huo unaitwa munasakhatu, ambao tumeona munasakha maana yake ni kufa maiti akawaacha warathi wake, na kabla hapajarithiwa akafa mrathi mwingine. Inawezekana ile munasakhatu zikawa ni nyingi, inawezekana munasakhatu zikawa ni nyingi na zinaweza kufika munasakha mpaka 5, wala hatujaona ziada katika juhudi yetu tuliyoifanya. Inawezekana munasakha ni ya maiti wa yule watatu au wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Anasema nazuoni hakuna zaidi ya hapo. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.